Kwa sababu kazi ni kazi, na biashara nyingi zimekwama. Hizo kazi, hizo biashara 70, kila biashara itapata pesa kutoka kwa serikali ya Kenya ikishirikiana na Benki ya Dunia, shilingi 50,000 ya kupanua biashara yao. 70 businesses in every ward to receive 50,000 shillings to expand their micro and small businesses across the Republic of Kenya. That is the program we have. Wale wengine nao waseme program yao ya kutafutia vijana wa kazi ni nini? Kwa sababu mambo ya one term, sijui Kasongo, sijui Ruto must go, hiyo sio program. Jambo la sita ni mambo ya afya. Serikali ya William Ruto imepindua mfumo ambao ulikuwa hapo awali wa mambo ya afya. Hapo awali shirika la NHIF alingekubali mwananchi ambaye hajaajiriwa kazi kujiandikisha apate bima ya afya, kwa sababu wanasema hauna source of income ya kulipa ile premium ambayo ilikuwa inalipwa kwa NHIF kila mwezi, ndio ukuwe na insurance ya afya. Ndio unaona ni Wakenya milioni 8 peke yake. Out of 55 million Kenyans, only 8 million were covered by NHIF. Watu wengi huku mashinani ambao hawana kazi, hawana biashara thabiti, wakaanza kuteseka kwa sababu hana insurance ya matibabu, ndio akienda hospitali gharama ya hospitali ilipwe ama ipunguzwe na hiyo kadi. Rais Ruto akasema ni haki ya kila mwananchi kuwa na bima ya afya, afya kwa wote, uwe mzee, uwe mama, uwe kijana, uwe mtoto. Hapo awali tulikuwa na Linda Mama, lakini sasa tuko na Linda Jamii. Unalinda kila mtu, unalinda mama, unalinda mzee, unalinda kijana na unalinda mtoto. Na ndio unaona tumekuja na program ya SHA. Already vile tunavyoongea, baada ya kuanza kusajilisha SHA kwa mwaka mmoja, nusu ya wananchi wa Kenya wamejiandikisha, wako na bima ya afya. 25 million Kenyans wamejiandikisha, wako na SHA, up from 8 million in 2022. Na bado serikali haijatosheka. We want all the 55 million Kenyans to be registered and to have a medical cover. Ndio ukiwa mgonjwa ama mpendwa wako akiwa mgonjwa, gharama ya matibabu isi